Ukifanya mambo haya utawavuta watu sahihi kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo ukiyafanya kwenye maisha yako utawavuta watu sahihi kwenye maisha yako. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, wanatamani kupata watu sahihi kwenye maisha yao, lakini wanashindwa kuwapata watu hao sahihi kwa sababu ya kutokujua vitu hivi vya msingi. Leo nimekuandalia vitu hivi vya msingi ambavyo ukivifanya basi utawavuta watu sahihi kwenye maisha yako. Kabla sijaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu sana na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama we bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kabisa kwenye maisha, Mungu akitaka kukufanikisha kwenye jambo lolote huandaa watu kwa lengo la kufanikisha. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiishi na watu vibaya, lakini leo nataka nikwambie, Mungu akitaka kukufanikisha kwenye jambo lolote, lazima ataandaa watu ambao watakusaidia kufika kwenye hilo eneo. Mungu akitaka kukuinua, akitaka kukufanikisha kwenye eneo lolote, iwe ni katika kazi, iwe ni katika uchumi, lazima aandae watu kwa ajili yako. Na asilimia kubwa ya watu, kwa sababu ya kuishi na watu vibaya, wamejikuta wakiwapoteza watu sahihi kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu akitaka kukufanikisha kwenye jambo lote, lazima atakuandalia watu ambao watakusaidia ili ufike kule anakotaka ufike. Kwa hiyo, lakini pia jambo lingine, shetani akitaka kuharibu maisha yako, ataandaa watu ambao wataharibu maisha yako, ataandaa watu ambao watakufanya usifike kule unakotakiwa kufika. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuinua, ataandaa watu ambao watakufanikisha, ambao watakuinua. Lakini pia shetani akitaka kukushusha chini, ataandaa watu ambao watakushusha chini. Kwa hiyo jambo hili ni la msingi ambalo unatakiwa kuliandaa, kulielewa vizuri. Lakini pia ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu alipotaka kuibariki Israeli alimtumia baba wa imani Ibrahim. Kwa hiyo ukisoma hata Biblia, neno la Mungu latuonyesha kuwa Mungu alipotaka kulibariki taifa la Israeli alimwandaa mtu ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim, ambaye alikuwa ni baba wa imani. Kupitia huyo aliweza kulibariki pia taifa la Israeli. Lakini pia ukisoma kwenye Biblia pia utaona Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli utumwani alimtumia Musa. Ukisoma Biblia vizuri utaona Mungu alipokuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli utumwani alimwandaa Musa. Kwa hiyo ni kitu gani? Lakini pia ukisoma Biblia utaona pia Mungu alipotaka kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi alimtumia Joshua. Kwa hiyo utaanza kuona kumbe Mungu huwa anatumia watu ili aweze kufanikisha maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Ili uweze kufanikiwa au ili Mungu aweze kukuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni lazima atatumia watu wanaokuzunguka ili waweze kufikisha kule. Atatumia watu ambao wanaweza kukushika mkono ili uweze kufanikiwa. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa na mitazamo na kwamba wakitaka kuongea na mtu, wakitaka kuongea na Mungu, wanaamini kwamba Mungu atawasaidia wao kama direct. Lakini nataka nikwambie, Mungu huwa anatumia watu ili waweze kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watu wengi wamekuwa na mawazo ambayo yasiyo ya kimungu. Unakuta kuna mtu anaweza kaa anawaza, anasema yeye hataki kabisa kuchangamana na mtu yote, hataki kabisa kuongea na mtu yote, hataki kabisa kumsikiliza mtu yoyote, anataka tu ajifungie ndani ya chumba chake aombe yeye mwenyewe, anataka ajifungie tu ndani ya chumba chake ajisomee Biblia yeye mwenyewe, hamwamini mtu yoyote. Lakini leo nataka nikwambie, ukiwa na akili ya namna hii basi huwezi ukafanikiwa. Nataka nikwambie, mafanikio ya mtu yamewekwa ndani ya mtu. Sasa jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, usijitenge na watu, ishi na watu vizuri, kuwa mtu wa haki. Unapoishi na watu vizuri, Mungu huwatumia watu kwa ajili ya kumuinua mtu. Ili uweze kufika kule, lazima Mungu atumie watu ambao watakusaidia Kwenda kwenye hatima yako. Ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kabisa kulielewa kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa au ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu atawatumia watu ambao wale watu ndio watakuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Atawatumia watu. Kwa hiyo Mungu huwa anawatumia watu katika kuwainua watu wengine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea 12 na mstari wa 13, nukuu, imeandikwa, na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Umeona, neno la Mungu lasema na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri. Kwa hiyo Mungu huwa anamtumia mtu kukuvusha. Mungu anaweza akamtumia mtu kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu huwa anamtumia mtu. Usiwe na mitazamo kana kwamba hutaki kuchangamana na watu, hutaki kuishi na watu vizuri. Unasoma tu neno la Mungu. Nataka nikwambie hata neno la Mungu unalolisoma leo hii, Biblia unaitumia leo hii, ni Biblia iliandikwa na mtu. Mungu alimtumia mtu kuiandika. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia watu ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mtu Mungu atamtumia ambaye mtu huyo atakusaidia kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia kukuletea habari njema. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia kukuletea fursa. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia kukuletea wazo la biashara. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia. Ndio maana Mungu ameweka watumishi wake. Maanake anawatumia. Kuna vitu anaweza kaa anavishusha kupitia watumishi wake. Anavishusha vitu vya mafanikio ambavyo vitakusaidia. Anavishusha kupitia watumishi wake. Ndio maana hata ukisoma Biblia, unaweza mwingine anaweza kaa na mitazamo anasema na kwamba hamwamini mtu yote, hataki kumsikiliza mtu yote, anataka kumsikiliza Mungu, anataka kusoma tu Biblia. Nataka nikwambie Biblia yenyewe unaitumia iliandikwa na mtu. Mungu alishusha mafunuo kwa mtu. Mtu ambao hutaki kuongea naye, Mungu alimtumia kuandika. Alishusha ufunuo wake akaandika Biblia, akaandika. Ndio maana unaweza kusoma Biblia ukasema hii kitabu kiliandikwa ni kitabu cha Suleiman, hiki ni kitabu cha Musa, Musa aliandika vitabu vya Musa, Luka, Mathayo. Maanake Mungu aliwatumia watu. Kwa hiyo kwenye maisha tunajifunza jambo la msingi ambalo unatakiwa kulijua. Mungu akitaka kukuinua au akitaka kukufanikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima atatumia watu. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya ni kuishi na watu vizuri. Usije ukamdharau mtu yoyote, kwa sababu yamkini huyo huyo unayemdharau ndio Mungu ameweka mafanikio ndani yake. Kwa hiyo usipende kabisa kumdharau mtu yoyote, usipende kumchukulia mtu yoyote poa, usipende kumuona mtu kuwaona watu hawana thamani. Unatakiwa ujue Mungu akitaka kumuinua mtu atatumia mtu tu, atatumia mtu ambaye atakushika mkono, atakuinua. Ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kwenye maisha yako. Jifunze kuishi na kila mtu vizuri, ishi na kila mmoja vizuri, hata kama amekutendea vibaya, mpende, ishi naye vizuri, kwa sababu kuna mafanikio yapo ndani ya watu. Yamkini wewe unataka kufanikiwa, ishi na watu vizuri, kwa sababu mafanikio yako yako ndani ya watu. Hujui nani aliyobeba mafanikio yako. Kwa hiyo usimdharau mtu yote, ishi na kila mmoja vizuri. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.